Unakumbuka nilikwambia kama ule kijana ule mzee ambaye ametoka kwenye Indians, kwenye kanisa la wa India kule,
But then God reminded me, do you remember the statement that I shared from the Indian community?
akanambia usifocus kanisa, focus nje sana,
Don't focus to the church, focus with the Indian people.
huko nje huko peleka injili.
Go spread the word of God outside, not inside the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikwambia ubatiziwe,
I haven't fully forced you to get baptized.
nimepewa message ya kufikisha.
I just been given the revelation to deliver.
Mwenye iko tayari.
Those who were ready.
Unajua unafikiria kubatiziwa mpaka ukuwe na miaka fulani hivi.
Some people think in order for them to get baptized, they have to be a certain age.
Mwenye iko tayari kuingia mbinguni ni mtoto mdogo, hatakuwa jije.
Those who are ready to go to heaven are usually the young people.
Wewe ambaye hujabatiziwa, nani atakujije wewe?
For those of you who have not got baptized, who gonna help you?
Mungu atakujije?
God gonna help you.
Mungu atakufanya, Mungu atakujije.
God not gonna help you.
There is no judgment in the heaven for you if you are not baptized. Hautapata jugement kama hukubatiziwa.
There's not gonna be judgment for you in heaven if you haven't got baptized.
Fikiria ubakilie mwenye udongo tu.
Just continue what's in the ground.
Amen.
Praise the Lord.
Yangu imeisha.
I'm finished.
Tusome maandiko.
Let's read the Bible.
Leviticus 12. Is it okay? Mmenisikia lakini?
Tusome kitabu cha Walawi 12 mstari wa kwanza hadi 4, inasema hivi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Ndio. Ndio.
nena na hao wana wa Israeli uwaambie, mwanamke akitunga mimba na kuzaa mtoto mume, ndipo atakuwa yu najisi siku 7.
Ndio. Ndio. Atakuwa na jinsi siku 7.
Kama katika siku za kutengwa kwake kwa ajili ya hedhi, ndivyo atakavyokuwa najisi.
Ndio.
Siku 8 mtoto atatahiriwa govi ya zunga lake, na huyu mwanamke atakaa katika damu ya kutakata kwake siku 33.
Tatu.
Asiguse kitu kilicho kitakatifu, wala asiingie mahali patakatifu hata siku hizo za kutakata kwake zitakapotimia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwamba amezaa mtoto mke, ndipo atakuwa najisi juma 2.
Juma 2 mwanamke huyo.
Kama katika kutengwa kwake, naye atakaa katika damu ya kutakata kwake muda wa siku 66.
66.
Kisha hizo siku za kutakaswa kwake zitakapotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti, ataleta mwana kondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa na kinda la njiwa au hua kuwa sadaka ya dhambi.
Ndio. Ndio.
Awalete mlangoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani, na yeye atawasogeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atatakasika na jicho la damu yake.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ndiyo amri yake huyo azaaye, kwamba ni mtoto mume au mke.
Ndio.
Kama mali yake huyu mwanamke haimfikilii mwana kondoo, hapo ndipo atakapochukua hua wawili au makinda wawili ya njiwa, mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa na wa pili kuwa sadaka ya dhambi.
Ndio. Ndio.
Naye kuhani atafanya upatanisho.
Yake, naye atakuwa safi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.